Shalom, shalom, mwana wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu, Bwana wetu na Mwokozi wetu. Ubarikiwe wewe unaendelea kusapoti huduma hii kwa sadaka zako na michango yako, ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi na tuweze kujitoa na kufika mbali zaidi kwa ajili ya watu ambao wako mbali waweze kufahamu na kuelewa habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Nikwambie tu kwamba unahubiri pamoja nasi kwa njia ya sadaka zako na michango yako. Ubarikiwe na Mungu aendelee kukuinua zaidi na zaidi. Leo nakuja tena na ujumbe huu. Ni bora kufa kimwili kuliko kufa kiroho. It is better to die physically rather than to die spiritually. Okay, nini namaanisha? Ni vizuri ukafa kimwili kuliko kufa kiroho. Ni vizuri kabisa ukafa kimwili kuliko kufa kiroho, au kifo cha kimwili. Kifo cha kimwili hakina madhara sana kuliko kifo cha kiroho. Acha tukamwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo umenipa mimi mtumwa wako na huyu mtumishi wako anayesikiliza popote pale alipo. Ninakuomba na kukusihi neno hili ambalo Bwana umeliweka katika kinywa changu likawafikia watu wengi zaidi na zaidi, na kila anayesikia Bwana akapate msukumo wa kusonga mbele katika jina lako lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo. Adui hana mamlaka ya kuliondoa neno hili, hana nafasi. Roho Mtakatifu, katumie kinywa changu ukizungumza na kila mmoja mmoja popote pale alipo, ni katika jina la Yesu, amen. Amen, amen, amen. Mwana wa Mungu, kama nilivyokwisha kusema na ninarudia tena, narudia tena kuwa ni bora kufa kimwili kuliko kufa kiroho. Kifo cha kimwili ni kifo ambacho watu wengi wanaogopa sana sana sana, na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliona akasema watu wengi wamekuwa wakiogopa kifo hichi, na akawaonya wanafunzi wakati anawatuma kuhubiri Injili, akawaambia hivi katika Mathayo sura ya 10 kuanzia mstari wa 28, akasema msiogope wauao mwili, bali mwogopeni. Akasema nitaonya yule mtakayemwogopa, bali mwogopeni yule awezaye kuua mwili na kutupa roho katika jehanamu ya moto. Huyo ndo ninawaambia mwogopeni. Sasa leo hii watu wengi sana wamekuwa wakiogopa kifo cha kimwili, kitendo ambacho kimetengeneza uoga, kimetengeneza kuto kumwogopa Mungu, badala yake wanaogopa wanadamu. Kitendo cha kuogopa wanadamu na kuto kumwogopa Mungu kimefanya watu wengi sana waitupe kweli ya Mungu, watu wengi sana waache kuhubiri kweli ya Mungu, makanisa waache kuhubiri kweli ya Mungu, watumishi waache kuhubiri kweli ya Mungu kwa sababu ya kuogopa watu. Na ndio maana utaona nyakati zile za mwanzo za kanisa tunaona mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani wanafunzi wa Kristo, walihubiri Injili kila maeneo bila kuogopa, bila kupepesa macho, bila kumwogopa mfalme yoyote, bila kumwogopa kiongozi yoyote. Hata tunaona wakati Paulo amepelekwa kizimbani akiwa anazungumza chini ya kina mfalme Agripa na watu wengi wamemzunguka, hadi tunaona anaambiwa, yani wewe kusoma kwako kwingi unataka yani kwa maneno yako machache unataka unifanye mimi kuwa Mkristo, na kusoma kwako kwingi. Unaona, tunaona Paulo anaongea kwa ujasiri akasema, Mfalme Agripa, ikiwa ni kwa maneno machache au kwa maneno mengi, nataka si tu wewe bali na wote wanaonisikiliza wawe kama mimi, isipokuwa kwa kifungo hichi, isipokuwa kwa mafungo haya. Kwa tunaona ni watu ambao walikuwa tayari kuhubiri Injili, walikuwa tayari kusema kweli, hata kama inawaletea madhara, walikuwa tayari. Lakini jambo la ajabu na la kutisha na linalohuzunisha leo kwa kanisa la leo, kwa watumishi wa leo, kweli imepuzwa kwa sababu ya hofu na uoga wa wanadamu.
Wanadamu wanaogopa wanadamu wenzao. Wanadamu wanaogopa ya kwamba nikisema kweli watanifukuza, nikisema kweli watanitoa kwenye dini hii, nikisema kweli washirika wataondoka, nikisema kweli wanaweza wakanifunga gerezani, nikisema kweli wanaweza wakaniua, nikisema. Kwa hiyo kweli haipo tena. Sasa kanisa limebaki inua, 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 bariki, bariki, bariki. Oh, huku mnyama anaendelea kuwaua kiroho, anaendelea kuwaua kiroho. Wamebaki bariki, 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 bariki madhabahu, bariki. Wanaendelea kubarikiana madhabahu na makwaya mengi na mastepu mengi, huku mnyama anaendelea kuwaua kiroho. Na mnyama amepambana sana. Mnyama yule aliyekuwa anaua wa mitume wa Yesu kwa kimwili, huku akiwarahisishia wao kwenda mbinguni, amegeuka sasa anawaua kiroho. Na vifo vya kiroho ndo vimeongezeka kuwa vingi sana. Makanisa mengi yamekufa, watumishi wengi wamekufa, watoto wa Mungu wengi wamepotea kama mwana mpotevu, kwa sababu kuna wana wa Mungu na watu wa Mungu. Sasa naongelea wana wa Mungu waliopotea kama mwana mpotevu. Kwa nini? Wamepotelea kwenye hizi dini, wamepotelea kwenye makanisa, na Mungu anawataka warudi ili waje wafurahie maisha ndani ya baba yao. Lakini nani wa kuwarudisha? Nani asemaye rudisha? Nani awafunguae? Kwa sababu amefungwa. Ukitaka kufungua nakwambia we, kwa nini unagusa mtego? Kwa nini unagusa mtego? Acha kugusa mtego. Kwa hiyo hawataki wafunguliwe, yani hawataki mitego iguswe, kwa sababu ninapomfungua aliyefungwa kwenye dini hizi na madhehebu haya, ni lazima niaguse haya madhehebu. Sasa unapoyagusa madhehebu, watakuinukia viongozi wa madhehebu. Kwa nini unagusa madhehebu yetu? Watakuinukia viongozi wakubwa, kwa nini unasema madhehebu? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana hata hawa wana matengenezo kuweza kuwafungua waliofungwa kwenye vifungo vya madhehebu, kwa sababu watagusa zehebu zao, na wakigusa zehebu zao wamegusa ulaji wa watu, na wakigusa ulaji wa watu tayari wanasababisha madhara kwao. Kwa hiyo wengi wamekaa kimya, wengi wanaijua kweli, lakini wamekaa kimya, sema tutasemaje? Wanaogopa. Sema amen. Sasa angalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 13. Angalia anachokisema. Biblia inasema lakini yeye samani ni Ufunuo wa Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 13. Biblia inasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Okay, umeona hizo roho tatu. Kwa hiyo kuna joka, kuna mnyama, kuna nabii wa uongo. Hizi nguvu zinazotawala dunia kwa sasa. Kumbuka mnyama tunamaanisha huyu ni serikali, huyu mnyama. Biblia inasema na huyo mnyama wa nne atakuwa tofauti na wanyama wengine. Anaposema mnyama manake huu ni ufalme. Huu ni ufalme ambao unaua, ni ufalme ambao unatoa roho chafu. Lakini achana na ufalme, kuna mwingine huyu ni nabii wa uongo huyu. Yuko pale nabii anashirikiana na huyu ufalme wa dunia, huyu anashirikiana na serikali, huyu nabii wa uongo. Lakini kuna joka ambao ndio mwenyekiti wao. Kwa kuna roho za uchafu zinatoka hapa. Sina haja kuwafafanua sana hawa, huyu mnyama, nabii wa uongo na huyo joka, lakini ni nguvu zinazotawala dunia kwa sasa. Nguvu zinazotawala dunia kwa sasa. Na ndio maana utaangalia zamani walikuwa wanawaua Wakristo kwa kuwakata vichwa, kwa kuwachoma kwa misumeno, kwa kuwakata kwa misumeno, kwa kuwapeleka kwenye mahifadhi ya wanyama wauawe. Lakini leo hii wamegeuka sasa, wanaua watu kiroho. Na watu wengi sana they are spiritually dead, wamekufa sana kiroho. Na ndio maana tunamwona Paulo anasema katika roho, katika ile Wakorinto wa kwanza. Angalia anachokisema Paulo katika roho Wakorinto wa kwanza sura kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema ya kwamba maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho. Nini? Ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia na kwa malaika na wanadamu. Angalia anachokisema mstari wa 10, sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiuziwa twathii.
Angalia anachokisema. Huyu joka alikuwa hataki kuona mtu yoyote anahubiri kweli, kama ilivyo leo. Hataki kuona mtu yoyote anahubiri kweli, ili watu waweze kutoka kwenye mifumo ya kimapokeo ya kidini na kimadhehebu. Hataki kuona. Ndio maana utaona makanisa kama haya, Wakatoliki, Waislamu na wengine madhehebu mengine hawaguswi, wako salama. Kwa nini wako salama? Ni kwa sababu wamekubaliana na mifumo na itikadi ya huyu mnyama. Kwa hiyo hawawezi wakaguswa na hawawezi wakaambiwa chochote. Paulo anasema tumewekwa sisi mitume wa mwisho. Huyu mnyama anawaua. Serikali inawaua watu wa Mungu. Nabii wa uongo naye anaua watu wa Mungu. Kwa hiyo angalia. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kweli wa Mungu, unahubiri kweli, unaishi katika kweli, jiandae kwa lolote, hasa kwa majira haya tuliyonayo, majira haya tuliyopo. Biblia inasema bali waoga na wasioamini. Akaendea wachukizao waabudu sanamu, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Waoga wasiotaka kuisema kweli, mapapeti ambao wanajikomba komba ili wapewe mikate, hawataki kusema kweli. Na ndio maana utaona watumishi wengi wa kweli wa Mungu, angalia wanavyopitia kwenye changamoto. Watu wengi wakawa na mziki yake huyu mtumishi Mbarikiwa Mwakipesile. Huyu mtumishi amekuwa akihubiri kweli na amekuwa akisema hadharani kama anavyoambiwa katika kitabu cha Isaya 58, piga kelele usiache, uambie watu wangu dhambi yao, waambie na Israeli kosa lao. Anasema waziwazi, na ndio maana utaangalia tunaona watumishi wengi wa zamani walikuwa wanaingia kwenye changamoto kubwa kwa sababu walikuwa wanasema mambo hadharani. Nasema walikuwa wanasema mambo hadharani, yani hawakupepesa macho, hawakuficha hata kidogo. Waliamua kuwa wawazi na waliamua kusema kweli bila kufichwa, bila kuogopa wala kupepesa macho. Haleluya! Na hao ndo Biblia inasema, Biblia inatuambia kwa habari ya kuiga yale ambayo waliyasema. Tuwachukue mitume na manabii kwa ajili ya kustahimili yale walioyasema. Kisoma kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 5, Yakobo sura ya 5, angalia Yakobo, angalia Yakobo sura ya 5. Haleluya. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 kuanzia mstari wa 10. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Angalia hawa mitume na manabii. Ndo tuchukue mifano kwao, namna ambavyo walivyoenenda wakastahimili mabaya, namna ambavyo walivyohubiri. Ukimchukua mtumishi kama Yeremia, ni mtumishi ambao ilifika wakati akihubiri tu wanamsema, akifanya hivyo wanamsema, mpaka akasema mimi naacha kuhubiri Injili kwa sababu mimi nimekuwa mtu wa kushindana na dunia yote, mimi naacha kuhubiri, naacha. Alipoacha akaona ni kama moto moyoni mwake, akasema nimechoka kwa kuvumilia, lazima niseme, nisiposema ninaona moto. Kwa hiyo alitamani kuacha lakini ilishindikana. Yaani watu walioumbwa kuhubiri kweli wanatamani kuacha lakini inashindikana. Kwa hiyo wataendelea kuhubiri tu. Ndio maana utaangalia watumishi wengi ambao waliumbwa katika kweli waliendelea kuhubiri ukweli hata kama walitengwa na madhehebu yao. Tunaona baba yetu Moses Kulola, tunaona wakati akiwa TAG mambo aliyokutana nayo mpaka kaja kuanzisha EAGT. Kwa nini? Kwa sababu aliumbwa ihubiri kweli ya Mungu. Angalia hata watumishi leo wakina, tutawataja majina kwa sababu wanahubiri, hatuna haja ya kuwaficha kwa sababu wanafanya kweli. Kama utauzika wewe kwa sababu tumewataja watumishi wa Mungu, basi utuwe lazi kwa sababu ni lazima tuwataje, walihubiri kweli ya Mungu. Angalia watumishi kama akina hawa Pascal Cassian, watumishi wanaohubiri injili ya matengenezo. Sasa angalia mifumo na madhehebu imewakataa. Angalia watumishi kama mtumishi Tengwa, mtumishi wa Mungu anahubiri kweli ya Mungu. Angalia, hayupo kwenye uzehebu, hayupo. Ni watu ambao hawapo kwenye uzehebu wowote, wamekubali kuhubiri kweli ya Mungu. Watumishi kama akina Mbarikiwa, watu ambao wanapigwa pigwa kila wakati, ni watumishi ambao wanahubiri kweli, wanaamua kusema kweli, wanaamua kusema mambo hadharani, kwa sababu leo hii ni ngumu sana, ni ngumu sana kuona mtu anahubiri kweli. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Nasema hivi, ni ngumu sana kuona mtu anahubiri kweli kwa sababu ya woga. Kwa sababu ya woga, samani na hofu. Angalia Isaya 58. Kitabu cha Isaya sura ya 58. Kitabu cha Isaya 58. Kitabu cha Isaya 58. Angalia anachokisema.
Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao, na nyumba ya Yakobo dhambi. Wahubiri, paza sauti, usiogope, sema kweli. Lakini leo hii ni ngumu sana kuona watumishi wakisema dhambi hadharani. Ni ngumu sana. Nasema hivi, leo hii ni ngumu sana kuona watumishi wakisema dhambi hadharani. Biblia inasema watwaeni manabii wawe mfano wa kustahimili mabaya. Yeremia alivyostahimili mabaya, Ezekieli alivyostahimili mabaya, Isaya alivyostahimili mabaya, walivyopeleka ujumbe na namna walivyokataliwa, namna walivyohubiri injili ya machozi. Ya machozi, wawe mfano wa kustahimili mabaya. Walihubiri injili ya machozi. Leo hii dhambi zinatajwa, lakini dhambi hazitajwi. Jamani, tuache dhambi. Dhambi haitajwi kama inavyotakiwa, yaani inatajwa kwa kificho, kwa kupaka rangi, kama Biblia inavyosema. Ezekiel anasema, Yeremia anasema wamepaka watu wangu, wamepaka chokaa, wamepaka chokaa isiyokorogwa vyema, wanawaambia watu amani, amani, wala hapana amani. Isaya mwenyewe anasema hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Yaani wanawaambia kuna amani, kuna amani, hapana, hapana amani. Isaya anataja dhambi wazi wazi. Dhambi wazi wazi bila kificho. Leo hii watu wanataja dhambi in general, eti watu wanazini, watu wanaiba in general. Kuna dhambi ambazo wahubiri hawasemi. Mhubiri yupi anayetaja dhambi waziwazi na akawa salama? Angalia akina Paulo, akina Stefano. Makanisa leo hii imebaki ni kama chama, yani wanakubaliana wafanye nini na kipi wasifanye. Umeona sasa mnyama anavyowaua, ameua kiroho. Leo hii makanisa kuna sheria, dhambi fulani haitajwi, na wanajua hivyo ni kweli. Ukisema hiyo ni dhambi, wanakufukuza kwenye kanisa lako lao, wanakutoa. Sasa uambie makanisa ya leo, uambie hayo mnayafanya ni dhambi na ni makosa. Watakwambia wewe unaingilia makanisa, wewe unaingilia uhuru wetu. Sikiliza, unaingilia, yani watakutimua. Ndio maana waambie watu wangu kosa lao, nyumba ya Israeli dhambi zao. Tumepoteza watu wengi. Tumepoteza watu wengi. Tulikuwa na marafiki wengi. Kwa sababu ya kusema kweli tumepoteza. Tulikuwa na watu wengi sana, wengi sana walikuwa wengine wakitusapoti, wakitupigia simu, lakini kwa sababu ya kusema kweli tumepoteza watu. Kwa hiyo sasa hata si tungelikuwa na watu wengi kama tunawaambia mambo ya kuwabembeleza bembeleza bila kuambia ukweli. Sema amen. Sema amen mwana wa Mungu. Sema amen. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 6, angalia anachokisema. Yeremia sura ya 6. Kitabu cha Yeremia sura ya 6. Anasema hivi, mstari wa 10. Anasema, niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia? Tazama sikio lao halikutahiriwa wala hawawezi kusikiliza. Tazama neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Manabii walisema kweli bila uoga. Lakini leo hii angalia, angalia. Hawasikilizi tena watu. Na watu kwa sababu wameona wasikilizi, wameona ni vema wawaambie uongo. Wawaambie uongo ili wafurahie. Sikiliza, injili sio ya kufurahishwa. Injili ni kwa ajili ya wana. Walioitwa watasikiliza. Sasa kwa sababu hawafurahii ndio maana mmegeuza mwape kila wanachofurahia. Pokea, ame, pokea magari, ame, kanisa limekufa, watu wamekufa. Neno la Bwana limekuwa matukano, hawalifurahii hao watu, na ndio maana wanafurahia yale mnawahubiria. Mnawahubiria kwao imekuwa ni furaha tu. Nasema hivi, ni vigumu sana dhehebu kubadilisha msimamo wake, ila ni rahisi sana mtu akabadilika na kufuata msimamo wa kiungu. Mtu mmoja mmoja ni rahisi, ni rahisi sana. Mwana wa Mungu, hebu angalia, angalia Ebrania 11. Njoo, njoo Ebrania, acha nikuonyeshe Ebrania 11. Tasoma mstari wa 36. Angalia anachokisema. Ebrania 11:36. Anasemaje? Anasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka, mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
Angalia hao watu, shetani amewalaza watu wakiwa msikitini, wakiwa kanisani, amewalaza watu wakiwa kwenye madhehebu. Huyu mnyama anaendelea kula minofu, anaendelea kula minofu ya watu, anaendelea kula, anaendelea kula. Amewaua kimwili, aua kaua na kiroho. Sikiliza, akiongozwa na joka. Joka ni nani? Shetani mwenyewe, Ibilisi. Sikiliza, hao watumishi hawakuwa tayari kabisa, hawakuwa tayari kucompromise na shetani, hawakuwa tayari kuanza compromise na mnyama au nabii wa uongo. Walikubali mapigo, walikubali dhihaka, walikubali misumeno, hawakuwa tayari, walikubali kweli zungumzwe bila kificho. Hawa ni Wakristo wa dhamani ambao waliuawa na wanatusubiri si watakatifu wa leo ambao tuna compromise na mnyama. Tunataka mnyama akisema tunatii, joka akisema tunatii, eti nabii wa uongo akisema tunatii. Hatutaweza kufanikiwa. Angalia, tunaona mtumishi wa Bwana Stefano. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa ngapi? Mstari wa 9. Angalia anachokisema. Anasema, lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na wa Kirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Sikiliza sinagogi. Wakati wameenda kujadiliana na sinagogi, wakati wameenda kujadiliana na Stefano, mifumo ya dini zao na mahubiri ya Stefano yakawa tofauti. Yaani mifumo ya dini zao, ya madhehebu yao, ya masinagogi yao na elimu ya kiungu vikatofautiana. Kipi kilifuata? Angalia Matendo ya Mitume 7:59. Kipi kilifuata? Angalia. Kilichofuata ni hichi hapa. Sema amen. Kilichofuata ni hichi hapa. 59. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Wakampiga kwa nini? Wakampiga kwa mawe. Kwa nini walimpiga kwa mawe? Kwa sababu hizi sinagogi na elimu ya Mungu vilipishana. Wao wana mifumo na desturi ya kidunia na desturi waliolisi kutoka kwa mababu zao, waliolisi kutoka kwa madhehebu, waliolisi kutoka kwa waanzilishi wa madhehebu hayo, lakini sio kutoka kwa Kristo. Na ndio maana utaangalia watumishi wengi ambao wanahubiri kweli ya Mungu wamekuwa ni kama chukizo kwenye madhehebu na kwenye nini. Angalia watumishi kama hakina Magembe wanaohubiri kweli, wameonekana ni kama vichekesho, wameonekana ni kama watu ambao yani ni wapinzani. Angalia watumishi wengi ambao wanahubiri kweli, sio hao tu nawataja, lakini wako wengi hawajapiga goti kwa Baali, lakini wengine wamejificha, hawataki kusema kweli, wanaogopa hofu, nitakamatwa, nitafungwa, nitapelekwa huko. Hofu imejaa, hofu imetanda. Mnyama ametanua vichwa vyake, mnyama ametanua vichwa vyake, joka limetanua mdomo, linatema mate, linatema mate kwenye dini, linatema mate kwenye madhabahu, linatema mate, linatema mate kila maeneo. Kwa hiyo watu, yale mate yamewafanya watu waogelee kwenye mate. Kwa hiyo hakuna ukweli tena, hakuna ukweli tena, kwa sababu ni joka limetawala mifumo. Haleluya! Dhehebu halikubali tena kubadilika, halikubali tena. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hali halisi inayoendelea. Angalia Timotheo. Timotheo anasema jambo, Paulo anasema jambo fulani hapa katika Timotheo wa pili. Anamwagiza Timotheo sura ya 4 kuanzia mstari wa 6. Anamwambiaje? Anamwambia, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekea taji ya haki ambayo Bwana mkuu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wale wote waliopendwa kufunuliwa kwao. Sikiliza, makanisa mengi hakuna ukweli, michango ndio imetawala, mipango ndio imetawala, vyama vya kufa na kuzikana ndio vimetawala, vikoba, SACCOS, namna ya kupika chapati, namna ya kuwatunza waume, namna ya kutandika vitanda wanawake wanaokutana, namna ya kutandika vitanda, namna ya kukaa na wanaume, namna na ndoa nyingi zimevunjika makanisani kwa sababu wamechukua mambo ya kidunia na kuyaingiza kanisani. Hawataki kumfunua mnyama, hawataki mnyama anaendelea anafanya nini, hawataki. Angalia Paulo anaandika akiwa gerezani, amefungwa na ufalme huu ambao kiongozi wake mkubwa ni joka, shetani. Anasema imani nimeilinda. Leo hii watu hawalindi imani, wanalinda madhehebu yao. Ukifundisha, ukigusa tu dhehebu, wewe unagusa dhehebu langu, unagusa dini yangu, toka wewe, umepotoka. Acha kung'ang'ania madhehebu. Tunang'ang'ania imani, tunailinda imani. Imani ni nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani inayolindwa ni imani katika Kristo.
Hata kwa kufa inalindwa. Ndio maana Ufunuo Yohana 2:10 anasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Baadhi yenu wengine shetani atawatupa gerezani, lakini muwe waaminifu hata kufa. Muwe waaminifu hata kufa. Hicho ndo tunachokilinda. Hatulindi dhehebu. Mimi hata ukilitaja dhehebu langu kwanza hata haliko, yani haluki dhehebu lako wewe unasema kanisa takatifu la Mungu, wewe kanisa takatifu, wewe hata ukiligusa dhehebu si kanisa takatifu la Uamsho, gusa unavyoweza, fanya unachoweza kutaka. Kanisa takatifu la Uamsho si nini na nini, hakuna kitu kama hicho. Wewe gusa. Mimi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mbinguni hatuendi kwa kwenda kucheza mastep. Kwaya zimejaa, kwaya ya watoto, kwaya ya wamama, kwaya ya nini. Muda mwingi unatumika, kwaya zinatumika, lakini hakuna injili. Nagusa, hii ni injili ya matengenezo. Uwe mwaminifu hata kufa, uwe mwaminifu hata kuwa mwili, uwe mwaminifu hata kuwa mwili, lakini roho yako iwe salama. Paulo alikuwa tayari. Paulo alihubiri kinyume na Roma ya utawala wa Kiroma, akakatwa kichwa, shoka ti likapita. Paulo anavyosema nimefanya kazi na mwendo nimemaliza, ni kweli alifanya kazi. Hakuwa tayari kucompromise na watu. Na anamwambia yule kiongozi, ikiwa kwa machache ikiwa kwa mengi, si wewe tu na hao wote wanaosikia wawe kama mimi. Kwa hiyo sasa Roma ya zamani iliwaua watu kimwili. Sasa angalia Roma ya leo inaua watu kiroho, spiritually. Simaanishi Roma hii unayoiona, mimi namaanisha Roma ya kiroho. Mimi naongelea Roma ya kiroho. Kama utafikiri naongelea Roma dini yako, pole, lakini ukweli ufahamu. Naongelea Roma ya kiroho. Roma ya kiroho inaua watu kiroho. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Kwa hiyo hizi ni nyakati ambazo maandiko yanasema muilinde imani ambayo watakatifu wamepewa mara moja tu. Angalia anachokisema katika Yuda. Napokwenda kumalizia kitabu cha Yuda. Yuda sura ile ya kwanza. Kitabu cha Yuda, soma hapa Yuda sura ya kwanza, sababu ni sura moja tu. Anasema wapenzi, mstari wa 3, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Okay. Watakatifu wamekabidhiwa imani mara moja tu. Badala utetee imani, unatetea madhehebu. Natetea RC, natetea SDA, natetea Full Gospel, unatetea EAGT, unatetea TAG, unatetea PEFA, unatetea Anglikani, unatetea si nini. Yaani baada ya kutetea imani unatetea dhehebu. Jina la dhehebu, eh? Jina la dhehebu halitakupeleka mbinguni. Eti hiyo ndio imani yetu, usiingilie. Usiingilie SDA, usiingilie PEFA, usiingilie TAG. Ndio maana wote wanaohubiri kweli ya Mungu waliamua kuachana na madhehebu, wakaachana na marafiki waliowapenda, wakaachana na watu waliowapenda, wakakubali kuhubiri kweli ya Mungu bila kuficha, kwa sababu hii miamvuli hii ndio inawafanya watu wasihubiri injili ya kweli, inawafanya watu waendelee kupepesa macho, wasiseme kweli halisi. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu, hofu ya hii miamvuli. Nitatimuliwa, nitaishije? Wewe utaishije? Wewe unaangalia utaishije? Nitaishije? Maisha yatakuwa magumu, sitakuaje? Hapana, kweli halisi lazima ihubiriwe, na usiogope kuhubiri kweli. Ninakwambia wewe unayenisikia, usiogope kuhubiri kweli. Hubiri kweli bila uoga na bila kificho. Hubiri wala usiogope. Hubiri usiogope. Wakati wa sasa ndugu, ni wakati ambao maadui wengi watainuka dhidi ya Wakristo wa kweli wa Mungu, waliokubali kuacha mifumo ya kidunia na mifumo ya kidini ya uongo. Yesu anasema watu hawa wananiabudu kwa midomo yao na mioyo yao iko mbali nami, wakifundisha mafundisho ya wanadamu. Wanafundisha mafundisho ya wanadamu. Kitabu cha Mathayo sura ya 15, fundisha mafundisho ya wanadamu. Ndugu, hii miili yetu hii unayoiona, hii miili yetu hii, hii miili yetu hii unayoiona inaogopa kufa sana, lakini haitaingia mbinguni. Kitakachoingia mbinguni ni roho yako. Kwa hiyo lazima ukubali kuwa tayari hata kupoteza huo mwili wako kwa ajili ya ukweli, ili Bwana ajitwalie utukufu kupitia wewe. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki.
Kubariki sana sana. Lakini nikwambie jambo moja kwamba wanaohubiri kweli yote ya Mungu na kuishi katika kweli hiyo, nataka nikwambie hawana marafiki ambao ni wengi au hawakubaliki au hawapendwi na pengine wanawindwa wauawe, kwa sababu ni watu ambao ulimwengu haustahili kuwa nao. Yaani ni watu ambao ulimwengu ukiwaona unatamani waue, na hata wewe unafahamu unayehubiri kweli, unafahamu wewe unaishi kweli, unafahamu kwa sababu hata ukiwa hapo unajua yanayokupata na wewe ni shahidi. Mungu wa mbinguni akubariki, akubariki hasa katika nyakati hizi ambazo kuna vita kali, vita vinavyoendelea kati ya